Nani anapokea jina la kwanza?
Mimi hapo.
Wewe Husna, wewe mchezo uliopita umekuwa wa kwanza. Sasa hivi inabidi uwe wa mwisho.
Wewe tulishakubaliana.
Umesikia? Oh, Husna, kuna umbea gani hapa jamani?
Kwani shogangu unapaka mafuta gani?
We muongo, mafuta
Na za saizi.
Mimi kila siku naambia napaka
Oa, nani?
Kila siku mafuta nazi afu anang'aa yeye tu.
Shwari.
Wengine tukienda kupaka tunakuwa black and white.
Umesikia?
Moto, jamani.
Mary, nimeambia juzi nimepanda ndege.
Kweli, kwani
Unasikia? Ndege, umesikia ndege? Umeona? Mwangalia Husna.
Ah, yale shogangu nimepaka.
Yaani ndege ni wewe ikiwa inapanda na kushuka. Kama huna roho ngumu, kama huna roho ngumu, uvumilivu toba.
Unasikia?
Nimekuwa mweusi.
Unasikia?
Darakano, umeona?
Kiliingia chooni.
Kunywa maji mazuri afu wenzako
Nikaenda na chooni.
Mary.
Umesikia?
Kiliingia chooni eti.
Umesikia? Umesikia? Umeona? Ona.
Nani Husna?
Ona.
Husna. Husna.
Ni nzuri. Kila kitu anagawa bure.
Hapo sasa kwani hela si wenyewe mafuta.
Mary.
Unasikia?
Mary jamani, wewe nani?
Kama punda mlia huku
Husna.
Aziza.
meupe si nani?
Aziza.
Azizi na maana tunajiongelesha kama wajinga au?
Ngozi yake.
Unasikia?
Hamna bwana.
Unasikia Mary?
Sasa nikwambie.
Basi kama vipi basi pakeni
Aziza, unasikia Aziza?
Wewe na
Aziza.
Yaani sio hivyo, yaani haimaanishi kufanya hivyo.
tunajiongelesha kama wajinga.
Unasikia? Si ah.
Nimekutoa out ili tuachane.
Tuachane?
Eh.
Sasa mimi kosa langu ni lipi hapo jamani mume wangu?
Makosa niachie mimi, si ni binadamu hatujakamilika, uongo.
Ukweli.
Eh, kuna hii hapa, wewe na baba yako mlipaka rangi nyumba bila kunishirikisha. Hiyo si ni kali?
Eh, hiyo kali hiyo.
Eh, tuachane.
Sasa hilo ni kosa mume wangu?
Wewe ukaliona kwa macho ya kawaida. Kosa lingine.
Hapo si ulisema kwamba anakulazimishaga kuoga.
Eh, kuna ila hapo lingine unalazimishaga kuoga. Unataka niwe mweupe kama wewe.
Eti.
Jamani, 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 jamani. Hilo ni kosa gani jamani mume wangu? Mbona mimi sikuelewi leo? Shemeji, basi naomba unisaidie kuniombea msamaha, maana hata sielewi.
Usijali shem, limeisha hilo. Msamehe.
Eh, hilo nimekusamea la kuoga, ila kuna mengine. Ila mengine tunaendelea kuyatafuta, uongo. Eh. Kosa lingine. Kuta unaendelea kula unatafuta makosa mengine.
I wonder.
Sasa hapo naona makosa kama yameisha.
Ehe, unaona mwanamke huna hata hofu ya Mungu. Unakula bila kumshirikisha Mungu.
Mume wangu mbona sikuelewi leo jamani?
Utanielewa tu.
Shemeji nisaidie basi, mbona mimi sielewi leo?
Kosa la tatu hilo, kwa nini unakuwa unaongea na shemeji yako bila kunishirikisha? Shemeji, nimekuacha sawa?
Sasa wa kumwacha ni yule kule, sio mimi.
Ah, wewe nimekuacha.
Ila wewe shemu usijali. Yaani kwa kuwa mimi nipo, ukiachana na wewe sisi tunaendelea.
Sawa.
Na wewe muache sawa?
Tumekuacha.
Tunaenda meza ya pale hivi sawa? Utalipia bili, tunaenda na meza ya pale hivi uje ulipie sawa? Nikuagizie soda.
Twende sasa.
Niache bana, mimi bado nampenda mke wangu.
Haya.
Uongo mke wangu.
Mwalimu, ulisema tukiingia kwenye chumba cha mtihani tusiwe na wasiwasi, maana yanayotoka yanakuwa ni yale yale. Sasa mbona yale yale hayaonekani mwalimu kwenye mtihani? Mbona yale yale hayapo kwenye mtihani mwalimu? Yale yale hayapo kwenye mtihani mwalimu. Sasa tunakutana tu na vitu vingine vipya, yale ambayo ulisema yale yale yanatoka hamna mwalimu. Alafu hapa ni mtihani wa mathematics, lakini wanasema tumia alternative way. Sasa alternative way mwalimu, si ni njia mbadala? Sasa njia mbadala inafuata nini kwenye mtihani wa hesabu? Njia mbadala inatoka wapi? Si hapo ni mambo ya infrastructure, miundombinu kwenye geography mwalimu. Mwalimu, yale yale kwenye mtihani ulisema yatatoka yale yale, mbona hayapo mwalimu? Alafu mwalimu, swali ni moja, swali ni moja tu, makaratasi yote ya nini? Makaratasi haya yote ya nini? Swali ni moja mwalimu. Kwa nini lakini serikali tunakata miti ovyo kwa ajili ya kutengeneza karatasi? Hamjui mnatengeneza jango, na jango likitengenezeka mwalimu, watu wanakosa maji, ukame unatokea. Kwa nini lakini? Kwa nini mitihani isingekuwepo kwa ajili ya kuokoa ukame? Tulitegemea poor government, tulitegemea poor capital, tulitegemea poor infrastructure, tulitegemea lack of capital. Lakini hayapo hayo mwalimu. Mmetusaliti, mmetusaliti. Eh,
Sasa chati ile bwana Nataka niondoke hapa nimwache wife. Sasa kwenye issue ya kumwachia hela hapa, nataka hemu leo nishauri nimwachie kiasi gani, maana uwaga nikimwachia hela kuna muda naonaga kama nazidisha hivi, nikimpa shilingi ngapi inaweza ikawa inafaa.
Sawa, si ninavyomjua mpenzi wako, si mtu wa matumizi makubwa. Ukimwachia tu 5,000 hadi 10,000, hiyo inamtosha kabisa. Ukizidisha sana bila sababu, unaweza tu kujitafutia presha bure. Baki hapo, iko sawa.
5,000 mpaka 10,000.
Yes kabisa bro.
Umetisha jembe langu. Sasa baby, mimi nataka nichomoke hapa.
Ai.
Baadaye basi au vipi?
Mbona unarudisha hela mfukoni?
Sio inatosha.
Hii like serious 5,000?
Sasa ndio unataka shilingi ngapi?
Hem, kuwa serious bwana.
Unataka shilingi ngapi?
Jamani, wewe si unanipaga 50,000, vipi leo unanipa 5,000?
Wewe waamini umezoea, umekalili maisha. Nimetoka kuongea na Chati sasa hivi hapa. Kaniambia 5,000 mpaka 10,000 ndio hela unayotakiwa kumwachia mpenzi wako. Na Chati alivyoanaga yeye cha kuficha.
Sawa. Wewe hii nyumba kila siku ni Chati, Chati. Chati kitu kidogo umeshakimbilia kwa Chati. Hivi?
Ndo mwanangu.
Hatuwezi tukapumua humu ndani.
Chati familia yangu. Chati msela wangu. Chati msiri wangu. Kila kitu, yale matatizo ya humu ndani yote yeye ndo anasolve. Kwenye vitu vya muhimu kwa nini simuulize?
Sawa, mimi nimekuelewa. Huyo sasa msela wako, sijui mwanao, sijui nani nani yako, hata sitaki kumjua. Anakuharibia mahusiano. Mimi nikuchane tu.
Maharibu.
Anakuharibia kwa sababu 50,000 mpaka 5,000 jamani. Wewe unaona hiyo iko sawa?
Sasa yule ana experience ya maisha, ana experience ya mapenzi, yule ana experience ya kila kitu unajua.
Okay.
Kwa hiyo yeye kwa hesabu zake hapo aishapiga, amecalculate kaona 5,000 inatosha.
Sawa, nimekuelewa. Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi ngoja nimuulize wako.
Sawa, muulize.
Eti sorry Chati. Eti mwanaume wangu mimi huwa ananipa 50,000 kwa siku. Alafu leo from nowhere anaanza kunipa 5,000. Hivi kweli hiyo unaona iko sawa? Eh? Hiyo inaingia akilini eti?
Naelewa unavyojisikia. Kwa experience nilionayo, ukweli mchungu ni kwamba huenda mpenzi wako sasa anaelekeza nguvu na pesa zake kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo usitegemee tena kupewa hela kama zamani. Akili yako ijipange kwa ukweli huo.
Wewe Chati.
Nini sasa?
Haya. Wewe utakuja kuniambia mahusiano haya. Mwanamke ngoja, mwanamke gani ambao wewe uliona nimempelekea hela? Anaitwa nani? Anakaa wapi na wewe ulikuwepo wapi wakati nampa? Wewe mbona unakuwa mnafiki wewe?
Ukweli ndio huo. Kwa nini tufiche mambo?
Haya, wewe tukiachana sasa hivi hapa tukiachana, haya wewe unafaidika nini? Wewe unapata nini huyu mwanamke akiondoka?
Hebu bwana, nipe simu yangu, nipe Chati wangu.
Huyo mnafiki bwana,
Chati, Chati.
watu wanafiki. Ukitaka ujue huyo mshenzi mnafiki, mwambie mimi na wewe tumeachana, alafu uone kama atakupa hiyo 5,000.
Naelewa unavyojisikia. Mwache aende anapopeleka pesa.
Na hapa mnapomwona sasa hivi kidogo angalau alivyokuja alikuwa atamaniki kabisa, na kikubwa alichoniambia kwamba nyie ndio chanzo cha kumfanya yeye kuwa hivi.
Sisi lakini tushapona. Pole sana Shemkibe.
Pole, sisi at least za hivi tushakakaa sawa, Mungu alisaidia. Pole.
Shemeji, acha, shemeji, acha.
Yaani hapo wanaongea kama vile watu hapo. Hapo unapoona kama watu. Wanaongea hivi kistaarabu. Wewe utaona.
Nikwambie kitu kimoja jirani. Sisi tunaishi sawa tu, kuwazana kupo, sisi ni binadamu. Lakini mara nyingi unakuta ndugu yenu haambiwi kitu akaelewa.
Kama mwana mimi mkono tena. Kama onyesha mkono, mimi ndo tatizo, mimi ndo chanzo.
Sasa mimi sinaongea tu.
Ah, mimi ndo chanzo. Kwa nini ufanye hivi mkono kwangu?
Hapo jirani.
Kwa nini ufanye hivi mkono kwangu? Kwa nini mkono ufanye hivi kwangu?
Ah, jirani hapo kuna kosa gani hapo?
Jirani, mimi hapa, yeye ndo kosa. Hapa.
Hapo sasa jirani hapo.
Ah, hiyo ndo kosa yangu liko wapi? Wewe Wewe useme.
mbona uongee?
Mimi mtu anataka kidogo, wewe ungeangalia. Wewe ungeangalia. Wewe mshike huyu hapa muulize. Wewe ungeangalia. Wewe ungeangalia. Wewe ungeangalia. Anakuja kunyosha kidole. Eh?
Mko sawa.
Ah, mimi niko sawa huyu hapa.
Yuko wapi sasa?
Mko sawa, mko sawa. Jirani.
Ah, wewe ungekubali dada yako tunapigwa. Umeona hivi ungeangalia napigwa.
Mimi hapo kwa sababu
Hauna kosa.
Ungepigwa bila kidege.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.